Kusalimi kupitia jina la Yesu lipitalo majina yote. Nataka nizungumzie juu ya jambo ambalo watu wengi hawalifahamu au kuna vitu ambavyo viko katika nafasi ya kutokukemewa, na hili tumekuwa watu wa Mungu tusiliweze kulihubiri na kujua utofauti ya nini kinachoendelea. Lakini hili jambo ambalo nataka nikuletee ni juu ya kufahamu tabaka za uchamungu. Uchamungu unabebwa na eneo la matendo. Uchamungu unabebwa na eneo la matendo. Nitaanza kugusia pande ya kwanza. Pande ya kwanza ni hii, ni pande ambayo ni pande ya watu wanaitwa Wakristo. Wakristo wanamwamini Yesu ambaye upande wa pili wanasema ni Isa bin Mariam. Lakini tunapokuja kwenye upande wa Kristo tunakuja kuona Biblia inazungumza kwenye kitabu kile, Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Yohana ile 3:16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Biblia inasema hivyo, Mungu aliupenda ulimwengu, manake akamtoa mwanae akamleta, manake ili lengo lake Mungu aweke agano na sisi baada ya dhambi kuharibika, baada ya dhambi kuingia Adamu na Eva, akaleta kupitia mwana wa pekee ambaye ni Yesu, manake awe mfano, awe njia ya kuweza kutufikisha kwa Baba. Sasa tunapokuja kugusa upande wa Yesu, Yesu alikuja, manake ni Mungu yule yule. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana inazungumza Biblia ya kwamba Yesu anawaambia wanafunzi, anawaambia kwenye kitabu cha Yohana ile 51 mstari wa kwanza unasema, Biblia inasema ya wanamuuliza habari ya Ibrahimu. Wao Yesu wakati anawafundisha anawaambia ya kwamba kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi nilikuwepo. Maanake huu utatu wa Mungu uliofanyika, kama kwenye ninataka tu nikuongeze baada, kabla sijafafanua, huu utatu ulipofanyika baada ya kuona dhambi imeongezeka, imeharibiwa, manake ulimwengu wanadamu tumekuwa hatuna haki mbele za Bwana. Biblia inasema Mungu akaweka, akaleta utatu katika kundi la Mungu tulila ambalo akajiweka nafsi ya Mungu ile ile ikajigawanyisha kuja kufanyika kuwa ukombozi. Sasa akatokea kama manake, akazaliwa kama mwanadamu kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Manake wa mitume wengine walizaliwa kwa mwili, walizaliwa manake kwa njia ya jinsia ya mama kulala na mwanaume au kama jinsi unavyoona mifumo ambavyo tulitokana kwa damu. Sasa baada ya pale, lakini huyu mtoto alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu ili manake kuja kuweka wakilisho manake la nguvu na njia ya wanadamu kuiwakilisha kwa Baba. Sasa kitu kinachokuja sasa kuwa tofauti hapa kati ya Uislamu na Ukristo ya kwamba leo kumekuwa na mambo kama haya ambayo yamekuwepo na kama njia ya kipitishio kwenda kwa Baba. Mara nyingi tunapokuwa tuko huku tunatajiwa kuwa na hakika kwenye maandiko, na maandiko hayataji tu kwenye Agano Jipya, yanataja mpaka kwenye kitabu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya, Biblia inazungumza juu ya mwana atakapozaliwa. Manake inataja kwamba, inatabiri kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mwana wa, atazaa mwanake mwana, manake huyu mwana ataitwa Emmanuel, manake Mungu pamoja na Yesu. Manake huyu Yesu anatajwa kuwa mkombozi toka miaka iliyopita, anatabiriwa na manabii. Manabii hawa walikuwa wanawakilisha mpaka wakati inafika. Biblia inazungumza kwenye kitabu kile cha Luka ile 3 mstari ule wa 4 unaweza kuzungumza pale ya kwamba juu Yesu alipoingia kubatizwa na Yohana, manake Yohana anamwambia kwamba wewe ilipaswa nije kwako, lakini umeniambia manake unataka uje kwangu. Akasema stahili hata kuchukua kidamu ya kiatu chako. Sasa pointi yangu ni moja ya kwamba leo tumekuwekwa na mazingira ya kuzozana au ya kutokuwa tofauti kwa sababu ya kutokufahamu kwa nini Yesu alikuja kwa wakati, kwa sababu gani Yesu alikuja kwa sababu ya baada ya uovu manake kuharibika, Baada ya muda wa uovu kuwa manake mbali na nje na wanadamu wakawa nje ya mpango wa Mungu, ndivyo Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu akaleta mwana wa pekee. Huyu mwana wa pekee ni nani? Huyu mwana wa pekee ndio ule utatu ambao sasa unaozungumza kwenye kitabu kile cha Isaya kwamba kati yetu nani tumtume. Ile sura ya 4 sura ya 6 mstari wa 8 inasema kati yetu nani tumtume. Maanake Yesu akasema, maanake utatu ukasema nitaenda kwa ajili ya hawa. Sasa watu wengi leo wamekuwa tuko tabaka kwa sababu ya kutokufahamu. Kwa sababu kwa nini chanzo cha Kristo kuwepo? Chanzo cha Kristo kulikuwepo kwa sababu ya ukombozi uliokuwa umeandaliwa. Sasa tukiangalia kupitia mapitishio haya ambayo yanazungumzwa sasa hapa kwenye Biblia inapotaja, inakuja kuzungumza katika nafasi ya pekee kwamba uovu uliposababika, manake Mungu akaleta sabuni kama damu ya mwana kondoo. Sasa Yesu anataja, manake Biblia inamzungumza kwenye Yohana kwamba yeye ndiye njia ya kwenda uzima, hakuna mtu atakayeenda kwa Baba bila kupitia yeye, hakuna njia nyingine. Nataka nikwambie ndugu Waislamu ambao leo imekuwa ni gumuzo kubwa ya kutokuelewa au taifa la Kiislamu limesababisha njia nyingi sana za kuwafanya wanadamu kupotoka. Limetumika sana kwenye njia ya ugaidi.
Inavutia macho kwa mbali, lakini eneo la kaskazini mwa Msumbiji sasa ni ngome ya ugaidi. Unaingia mji wa Palma, mji mdogo ambao umezingirwa, barabara zimezuiwa, vitongoji vimeishiwa na watu. Mjini unaona jamii zilizojawa na kiwewe. Watoto hawa wametoroka kutoka kijiji jirani kwa miguu na wamekuja kuomba hifadhi hapa.
Conta com essa família.
Tumepoteza kila kitu, anasema Saidi Amadi. Wanaume walioshambulia kijiji chetu walituambia tunaua tunavyotaka bab. Na hawa ndio Al-Shabaab, kundi la hapa lenye itikadi kali ya Kiislamu na ambalo limejipatia sifa ya kuteka nyara na ukatili. Wapiganaji wake wameteka maeneo makubwa katika eneo hili na kwa mwendo wa kasi. Si ajabu wakazi wa Palma wako katika hali ya wasiwasi. Vyakula na vifaa vya matumizi ya kawaida vinapungua haraka. Hali iliyopo Palma inahuzunisha. Rahisi kuona kuchanganyikiwa na kukata tamaa kwa wakazi wa kijiji hiki, kwani hakuna chakula na kidogo kilichopo kinagharimu sana.
I'm very angry.
Nina hasira nyingi. Siku 3 sijala chochote na hata matumaini sina sasa.
I don't get nothing.
Na sio Palma tu wanakoumia. Tunaelekea kwenye kambi ya wakimbizi kusini. Mwaka mmoja uliopita, Al-Shabaab wamelazimu zaidi ya watu 500,000 kuokoa maisha yao kwa miguu yao kutoka eneo hili lililojitenga kidogo. Wana hali mbaya na hadithi wanazosimulia ni za huzuni zaidi. Watoto wengi kutoka kijiji chetu walio hapa wako peke yao.
Au taifa la Kiislamu limesababisha njia nyingi sana za kuwafanya wanadamu kupotoka. Limetumika sana kwenye njia ya ugaidi, lakini halikemewi. Serikali haikemei.
Anasikika akizungumza Kiswahili kwenye video za Al-Shabaab. Ahmed Iman Ali, Mkenya kutoka mtaa wa Majengo hapa jijini Nairobi, anasakwa na maafisa wa kitengo cha kupambana na ugaidi ambao sasa wametoa habari zaidi kumhusu ambazo zinaweka wazi tabia na historia yake. Kulingana na taarifa za kijasusi, Iman ambaye alifuzu na shahada ya uhandisi kutoka chuo cha JKUAT alijiunga na Al-Shabaab baada ya kupokea mafunzo yenye msimamo mkali kutoka kwa Aboud Rogo aliyeuawa jijini Mombasa mwaka 2012, mwaka ambao Iman alitajwa kama kiongozi wa Al-Shabaab kutoka Kenya. Anasemekana kuwa kiongozi wa jeshi la Iman katika Al-Shabaab, lakini kabla ya kwenda Somalia alijulikana vyema hapa Majengo, ambapo anadaiwa kuwasajili wengi katika kundi hilo. Hata hivyo, ripoti hii ya ujasusi pia imeweka wazi maisha yake ya hapo awali, namna alivyoishi katika mtaa wa Majengo, akidaiwa kuwa mtu aliyependa wanawake. Alivuta bangi kando na madawa mengine ya kulevya. Kulingana na polisi, aliwaoa wanawake wengi ambao wote amewapa talaka na wengine kuwatelekeza. Vilevile anasemekana kuwa mtu mwenye kupenda madaraka, lakini licha ya cheo chake katika Al-Shabaab hajahusika kamwe kwenye vita. Badala yake anawatuma wenzake kupigana, kisha anajitokeza kwenye video kujigamba kuhusu ushindi wa Al-Shabaab. Ripoti hiyo kumhusu inaelezea jinsi alivyochangia katika vifo vya wengi aliowasajili kutoka humu nchini, akiwemo Athman Mohamed Mwai.
Kwa jina lingine Asu. Wakenya wengi wanateswa au kuuliwa akidai kuwa wao ni wapelelezi wanaofanyia kazi majeshi ya Kenya. Serikali ya humu nchini pamoja na Marekani zimetoa ahadi ya mamilioni ya pesa kwa yeyote atakayemwa
Kama njia ya kipitishio kwenda kwa Baba. Mara nyingi tunapokuwa tuko huku tunatajiwa kuwa na hakika kwenye maandiko, na maandiko hayataji tu kwenye Agano Jipya, yanataja mpaka kwenye kitabu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya, Biblia inazungumza juu ya mwana atakapozaliwa. Manake inataja kwamba, inatabiri kwamba tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mwana wa, atazaa mwanake mwana. Manake huyu mwana ataitwa Emmanuel, manake Mungu pamoja na Yesu. Manake huyu Yesu anatajwa kuwa mkombozi toka miaka iliyopita, anatabiriwa na manabii. Manabii hawa walikuwa wanawakilisha mpaka wakati inafika. Biblia inazungumza kwenye kitabu kile cha Luka ile 3 mstari ule wa 4, unaweza kuzungumza pale ya kwamba juu Yesu alipoingia kubatizwa na Yohana, manake Yohana anamwambia kwamba wewe ilipaswa nije kwako, lakini umeniambia manake unataka uje kwangu. Akasema stahili hata kuchukua kidamu ya kiatu chako. Sasa pointi yangu ni moja ya kwamba leo tumekuwekwa na mazingira ya kuzozana au ya kutokuwa tofauti kwa sababu ya kutokufahamu kwa nini Yesu alikuja kwa wakati, kwa sababu gani? Yesu alikuja kwa sababu ya baada ya uovu manake kuharibika, baada ya muda wa uovu kuwa manake mbali na nje, na wanadamu wakawa nje ya mpango wa Mungu. Ndivyo Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu akaleta mwana wa pekee. Huyu mwana wa pekee ni nani? Huyu mwana wa pekee ndio ule utatu ambao sasa unaozungumza kwenye kitabu kile cha Isaya kwamba kati yetu nani tumtume? Ile sura ya 4 sura ya 6 mstari wa 8 inasema kati yetu nani tumtume? Manake Yesu akasema, manake utatu ukasema nitaenda kwa ajili ya hawa. Sasa watu wengi leo wamekuwa tuko tabaka kwa sababu ya kutokufahamu. Kwa sababu kwa nini chanzo cha Kristo kuwepo? Chanzo cha Kristo kulikuwepo kwa sababu ya ukombozi uliokuwa umeandaliwa. Sasa tukiangalia kupitia mapitishio haya ambayo yanazungumzwa sasa hapa kwenye Biblia inapotaja, inakuja kuzungumza katika nafasi ya pekee kwamba uovu uliposababika, manake Mungu akaleta sabuni kama damu ya mwana kondoo. Sasa Yesu anataja, manake Biblia inamzungumza kwenye Yohana kwamba yeye ndiye njia ya kwenda uzima, hakuna mtu atakayeenda kwa Baba bila kupitia yeye, hakuna njia nyingine. Nataka nikwambie ndugu Waislamu ambao leo imekuwa ni gumuzo kubwa ya kutokuelewa au taifa la Kiislamu limesababisha njia nyingi sana za kuwafanya wanadamu kupotoka. Limetumika sana kwenye njia ya ugaidi, lakini halikemewi. Serikali haikemei, manake hakuna. Lakini Mkristo anaweza akafanya huku kwetu, serikali ikaingilia. Serikali inaweza ikaingilia juu ya Mkristo kile anachokifanya ikamzuia, lakini Uislamu unafanya mambo ya ajabu sana.
Jeshi la Msumbiji linasema limefanikiwa kudhibiti tena mji wa Palma ulioko kaskazini mwa nchi hiyo ambao ulishambuliwa na kutekwa na wapiganaji wa Kiislamu mwezi uliopita. Bado haijulikani wazi watu wangapi waliuawa wakati wa mashambulio hayo wanaohusisha na kundi la Islamic State. Vyombo vya habari vya eneo hilo vinaarifu kuwa wakazi wameanza kurejea baadhi yao kwenye nyumba ambazo mali zao ziliibiwa. Maelfu ya watu walilazimika kukimbia kwa mashua hadi Pemba ya nchini Msumbiji ambako taarifa ilikotokea. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Ukisoma habari manake za Danieli utakutana na habari pale kwamba baada ya kutupwa manake Meshaki na Abednego, manake walikutana mtu mmoja ambaye yumo mle kwenye manake yuko mle kwenye tanuru, wamo watatu, sio mmoja tena. Yule manake watatu alikuwa anaonekana kama mwana wa Mungu, manake ni Yesu mwenyewe, manake alikuwa anajidhihirisha. Sasa tukiangalia sasa ni kwa nini imekuwa changamoto hii, kwa sababu iko neno ambalo shetani amelileta kama vile wamekuja watu hawa kama vile watu wa Mungu, lakini wamekuja kuharibu habari za kimungu. Yani wao wanatangaza ushetani. Ndio maana unaona dini ya Kiislamu inakwambia ukiua unapata thawabu.
Daktari walijikusuru sana wahudumia majeruhi.
We could not help everybody.
Hatukuweza kumsaidia kila mtu, na maanisha mahitajio ni makubwa kule.
The need is huge there. Population is really in need of medical care, protection, and evacuation, and food.
Watu hawa wanahitaji hasa matibabu, kukingwa, kuhamishwa na chakula pia.
Jengo hili la michezo limegeuzwa kuwa mahala pa hifadhi kwa manusura wa shambulio la Palma.
Hawa ni baadhi ya waathiriwa waliokuja hapa kutafuta hifadhi baada ya vitisho walivyovikabili mikononi mwa waasi. Watu waliokimbia kwa mashua ndio waliobahatika. Na ingawa jeshi linasema limeuchukua tena mji wa Palma, huenda ikachukua muda kidogo kwa wale maelfu waliokimbia kujihisi salama kiasi cha kutosha kuweza kurejea tena Palma.
Ile cha Mathayo ile 20 manake na 8, unaanzia kwenye 11 mstari wa 28, inasema ya kwamba njoni kwangu ni yote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu. Manake Yesu alipokuja alikuja kuleta sababisho la uzuri wa kimungu baada ya yale maasi. Manake Mungu asingepasa kuleta mwana wa pekee, pasinge kuwepo na doa, pasinge kuwepo manake na kitu kisichokuwa tofauti. Mungu asingeleta Yesu, lakini kwa sababu baada ya kuona tofauti, Mungu akamuona amlete mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu. Sasa shetani alichokifanya, ameleta tabaka nyingine, kwa sababu ili manake wanadamu wazidi kutokuwa na amani. Ndio maana unaona Uislamu umeleta mambo magumu, unaleta chachu, unaleta nje ya Mungu, lakini haukemei kwenye serikali. Lakini mimi nataka niangalie leo kwamba mbele yetu kwa Wakristo huku, manake kina Mwamposa wanapotosha, ni kweli,
Seek alcohol.
Ukienda kutafuta mwanamke au mwanaume, ukienda kutafuta hela, ukienda kutafuta kila kitu, ndio.
If you go to seek a man or a wife, if you go to look for anything.
Naongea mbele ya dunia na mbele ya Tanzania nzima na mbele ya watu wote, Kanumba yupo na ipo siku moja utamuona.
lakini kwa sababu baada ya kuona tofauti, Mungu akamuona amlete mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu. Sasa shetani alichokifanya, ameleta tabaka nyingine, kwa sababu ili maana yake wanadamu wazidi kutokuwa na amani. Ndio maana unaona Uislamu umeleta mambo magumu, unaleta chachu, unaleta nje ya Mungu, lakini haukemei kwenye serikali. Lakini mimi nataka niangalie leo kwamba mbele yetu kwa Wakristo huku, manake kina Mwamposa wanapotosha, ni kweli, kina Zumaridi kweli wanapotosha, lakini huku ni wepesi sana mtu kuangalia na kufanyaje na kukemea, lakini Uislamu haukemewi. Manake unaweza ukafanya mambo mabaya lakini ukasapotiwa. Kwa nini? Kwa sababu nataka nizungumze juu ya Ukristo, kwa sababu huku ni nuruni. Kwa hiyo lazima ujue vitu vya nuruni vinapingwa sana kuliko, kwa sababu ndio maana unaona ugaidi ni mkubwa Tanzania una duniani kwa sababu ya Uislamu. Uislamu unaleta mambo ya ajabu kwa sababu iko roho ya adui iliyomo ndani. Kwa hiyo watu hao wamejificha kwenye nje hapo, lakini manake na tofauti yake, kwa sababu shetani alichokifanya ameileta hii dini kama vile kuleta habari ya nje ya Mungu na machafuko ya dunia. Ndio maana unaona wao hawaamini sana habari ya Mungu, wanaamini sana ushirikina ule wa uasi wa kutoka kwa shetani. Shetani alikuwa ni malaika, lakini baada alipoasi, maanake kuna uasi ulianza kuingia nje ya Mungu. Ndio maana unaona Uislamu, ukienda kwenye misikiti hapo unakuta wameweka madawa, wanafanya nini, wanauza mle vitu. Kwa hiyo wanauza mle ushirikina, yani uganga. Wachawi wengi wakubwa ni Waislamu, wazinzi, manake wazinzi wakubwa Uislamu, manake walevi wakubwa Uislamu. Kwa hiyo Uislamu umeletwa kwenye chachu kubwa ya kusababisha kuharibu taifa na dunia. Kwa hiyo tunavyoenda sasa kwamba vita haziishi kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna roho ya ugaidi inayoendelea. Nataka nikwambie, kama wewe ni Muislamu, kama wewe bado uko huko haujamwamini huyu Yesu, unajidanganya, unajichelewesha. Hayo mambo ya ugaidi unayoyafanya leo, kujilipua, sijui upate thawabu, sijui upate nini. Nataka nikwambie hukumu ya Mungu inakuja. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 12 inasema, natazama yuaja mwana wa Adamu upesi, na ujira wake kuja kumlipa mtu sawa sawa na matendo yake. Nataka nikwambie, kama unataka kumwamini Yesu jioni leo, ili manake upate kuingia kwenye raha ya milele, sali sala hii: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba nisamehe, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Ee Yesu, naomba nisamehe, unitakase katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.